Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema anna qauma qalu ya Rasulallah, kuna watu walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakamwambia, ewe mjumbe wa Allah, inna qauma yatunana billahmi, kuna watu ambao wanatuletea sisi nyama, la nadri adhakaru smallahi alayhi am la, hatuna uhakika kwamba watu hawa walitaja jina la Allah katika nyama hii, yani wakati wa kuchinja walitinja wakasema bismillah au la. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawaambia, samullaha alayhi wa kuluhu, tajeni nyinyi jina la Allah subhanahu wa ta'ala, yani semeni bismillah katika hiyo nyama kisha kuleni. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inatuondoa wasiwasi sisi Waislamu. Muislamu hatakiwi kuishi maisha ya wasiwasi. Umeletewa nyama na Muislamu mwenzako au na mtu ambaye ni ahlul kitabu, labda Mkristo au Myahudi, hawa tumeruhusiwa kula chakula chao na Allah subhanahu wa ta'ala. Au umekwenda kwenye hoteli, hoteli ya Muislamu mwenzako, hoteli labda ya Mkristo, umeona pale kuna chipsi kuku, kuna wali na kuku, we kula. Usiwe naanza kujitia wasiwasi, je, alichinjaje? Je, alielekeza kibla? Je, alisema bismillahi? Je, huyu mtu huyu mbona haswali huyu, nyama yake itakuwaje? Hapana. Cha muhimu angalia ulicholetewa ni halali kuliwa. Usije ukapewa nyama ya nguruwe, usije ukapewa nyama ya punda, usije ukapewa nyama ya mbwa, usije ukapewa kichinjo ambacho ni haramu kuliwa. Lakini maadamu una uhakika huyu ni kuku, huyu ni mbuzi, na huyu aliyeuza au aliyekuletea zawadi ni Muislamu mwenzako au ni ahlul kitabu, basi hiyo piga bismillahi na ule. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze kuijua haki tuifuate na batili tuiepuke. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.